OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Na haya yote yatatatuliwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Kwa hiyo nianze. Yapo mengi mmeniomba, au sio? Mengi mmeniomba kwamba hili tunaomba ulichukue kwa uzito, na mimi niwahakikishie wananchi wa Shunu, kata ya Nyahanga, Wanakahama, yote ambayo ninayachukua kwa uzito mkubwa, na ninaamini niwahakikishie tutayafanyia kazi. Lakini kabla sijaenda kusema, naomba niite mtu wa maji, mtaalamu wa maji, sogea, mpeni maiki. Nimeambiwa hawana maji, wanaendelea hivyo hivyo, na wewe ndio tulikupa kuuza duka hili, tuambie maji lini hawa wanayanywa.
Serikali ya CCM kwenye ilani yake inataka tumtue mama ndoo kichwani. Tutafanyeje? Kwenye hii eneo tuna mradi ule pale, tumeamua tusogeze bomba kubwa kutoka kule juu mpaka hapa chini. Kwa hiyo bomba lile pale siku yote ile ikikamilika, tutaendelea kusambaza huduma ya maji kwa wananchi yawafikie wote. Lakini pia kuna jambo lingine la bili ya maji kuwa kubwa. Ili la bili ya maji kuwa kubwa, wanaopanga bei za maji ni wenzetu Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati ya Huduma ya Nishati ya Maji, Umeme na Mafuta, yaani EWURA. Au EWURA ndo wanaotupangia bei za maji. Hivyo sasa kwenye kata zote tulizozunguka limeibuka hili swala, hivyo tumelipokea, tutaenda kulifikisha sehemu husika ili tuone ni namna gani linaweza kufanyiwa kazi. Asante mwenyekiti.
Haya, kuna kipengele kidogo tu malizie. Bomba tenki umesema liko hapa. Maji lilo ulikuwa unaongelea.
Bomba
Wao wanachotaka kujua ni lini yatawafikia huku. Umeelewa? Yaani hawana shida na huku, ila walichoniambia wanataka kujua huo mpango ulionao lini maji yatafika huku, waachana na maji ya bwawani. Au sio? Ndio hivyo.
Mwenyekiti, mwezi wa 9 tunatarajia kupata bomba, hivyo tutakuwa na kasi kubwa ya kusogeza huduma ya maji majumbani, yani ya mtandao wa maji majumbani kwa wananchi wetu, baada ya hili bomba kubwa kulileta hapa.
Mmemwelewa kina mama? Serikali inaiagiza kukamilisha kwa muda mfupi.